Nilikuwa na rafiki yangu wakati niko chuo kikuu. Tulikuwa tunaishi room moja. Mimi nilipojitambua nilikuwa sisomagi usiku. Ukiona nimewasha taa usiku, ujue nafanya assignment. Ukiona nimewasha taa usiku, kabisa nimewasha taa usiku chumbani kwangu, ujue nafanya assignment, kwa sababu nimegundua mchana sitakuwa na nafasi ya kufanya assignment. Nitakuwa na ratiba zangu nyingine, naweza nikazivuruga. Kwa usiku nitawasha saa 6 mpaka saa 10 nafanya assignment, nitalala tena. Yeye vipindi vikisha saa 12:30 anaenda kanisani, anasali. Akimaliza anarudi nyumbani saa 4 hivi. Akifika anakula, akimaliza kula anaingia mezani mpaka saa 8. Anapiga msuli hapo. Anapiga msuli mpaka saa 8 usiku, analala saa 11 kashaamka tayari. Mezani tena. Mimi hapo tumelala chumba kimoja, mimi nimelala. Mimi nimelala kabisa usingizi. Tena saa 4 mimi anakuja yeye kutoka chuo, anakuja mimi bwana mimi nalala bwana. Huyo nimelala. Lakini yeye ndo ameamka sasa kusoma. Lakini inafika kwenye mitihani, mimi nafaulu kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu wanasoma sana na wanafeli sana. Yaani ukilinganisha juhudi zako za kusoma na performance yako haviendani. Kuna mtu namna hiyo humu ndani ambaye anaona unasoma sana, yani juhudi, ukilinganisha juhudi zako unazowekeza kwenye kusoma na performance yako haviendani. Nyosha mkono juu kama upo. Kwa wote mnafaulu sana mnaposoma. Lakini wapo. Mimi nilikuwa rafiki yangu mwingine, yeye nafikiri sijui alikuwa ameshaamua hakikisha yani anafahamu kila kitu. Anafahamu kila kitu. Unajua kuna wale ambao wanataka kujua kila kitu. Asubuhi kama kipindi kinaanza saa 1:30, yeye saa 10:30, saa 12:30 kwa darasani anasoma. Anasoma, anataka yani nyie mnaingia mnamkuta darasani. Mkiondoka mtamwacha. Yuko anakamua. Lakini kucheki performance yake yeye aliyesoma mpaka saa ngapi huko na wewe uliyesoma masaa 3 ukalala, mnalingana. Aje sasa huyo alikuwa anasoma nini? Kwa nini? Kwa kuna watu wanasoma sana pamoja na kusoma sana lakini bado wanafeli sana. Kundi la pili, ambaye nitaenda haraka haraka kidogo ili nimalize makundi haya leo. Kuna wale ambao wanasoma sana na wanasahau haraka. Wanasoma sana na wanasahau haraka. Nilikuwa na mwanafunzi mwenzangu mmoja, kuna kipindi ambacho nilikuwa natamani nimpige makofi. Anaweza akaja kwenye kiti changu akasema, "Sasa Kayanda, kuna hili swali. Causes of World War. World War 2, World War 1." Ukamwelezea, ukamwelezea, ukamwelezea. Alafu akaanza kurephrase. Anakuuliza, hapo ulisema ilikuwa ni nini nini? Unamwambia hivi na hivi. Na hapo ulisema hivi na hivi. Anarudia maneno yangu. Anarudia yote anamaliza. Akimaliza anatembea, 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 anafika kwenye kiti chake. Anakaa. Anakaa. Alafu anaanza kujiuliza, hivi Kayanda alikuwa ananiambia nini? Anasahau. Anarudi tena kwenye kiti. Kayanda samani, hivi ulisemaje? Because the world war nini na nini na nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa humu ndani? Anza sasa mara ya kwanza nipata hasira. Bwana nishakueleza. Nishakueleza, nishakwambia hiki ni hiki ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa mbona umepoteza ghafla? Afu sio mbali, yani ametembea kutoka nilipokaa mimi mezani kwangu nilipokaa, ameenda kwenye kiti chake. Alipokaa tu dakika moja, kasahau kila kitu, karudi tena. Daftari. Hivi hapa ulisema ni hivi na hivi na hivi. Nikamwangalia yeye, baadaye akaniambia, sasa mimi nasahau haraka. Kwa hiyo nivumilie tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu ambao wanasoma sana lakini wanasahau haraka. Wako kabisa. Anakaa darasani, anasoma noti zake vizuri kabisa, anaona ameelewa. Akiingia kwenye chumba cha mtihani, akiangalia ile skrini ya akili zake, hakumbuki chochote. Hakumbuki chochote kabisa. Anajaribu kufikiri sasa hapa hivi ile ilikuwa nini? Archimedes principle ni nini ile? Anawaza, anakumbuka, anakumbuka, atakayoandika najua mwenyewe. Kusoma amesoma kabisa, definition amesoma vizuri kabisa, amekaa, amejadiliana vizuri, ameongea na wenzake, hiki kitu tunafanya hivi, hiki kinaenda hivi, umeelewa, nimeelewa.
Haya, fika kwenye mtihani, kasahau kila kitu. Na unamuuliza sasa, ndugu yangu, si ulisoma? Kuna jamaa yangu moja alikuwa mwalimu akifundisha darasani anauliza, jamani mmenielewa, mmenielewa, jamani mmenielewa wanafunzi wenzangu, wanafunzi wangu mmenielewa? Ndio. Mmenielewa nilichokifundisha? Ndio. Haya. Mwalimu akitoka tu nje anakufuata. Hivi pale mwalimu alisemaje? Alikuwa anafundisha nini pale? Alisema nini na nini pale? Alikuwa anawaambia nini wale unajua sasa wewe hukuweko darasani au nilikuwa peke yangu? Kwa nini? Anasoma vizuri kabisa, lakini kumbukumbu zake zinapoteza haraka. Kumbukumbu zake zinapoteza kwa haraka. Na wako wengi sana. Kwa sababu elimu tunayoisoma, shida sio kufaulu tu. Mfumo uliopo unatamani ubaki na kile ulichojifunza kwenye akili zako, kibaki. Lakini tukijikuta kile ambacho ulifundishwa umekisahau, utakitumiaje? Na kama tu elimu ya dunia unaisahau, neno la Mungu utalikumbuka? Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Mpigie Yesu makofi kama mnanielewa. Kuna watu wanasoma na wanasahau kwa haraka. Mara nyingi hao wanaosahau kwa haraka huwa wanaelewa kwa haraka sana. Yaani ukifundisha tu anaelewa haraka sana, alishajua ulichokisema. Na wanasoma vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Wanasoma vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Na kinachofanya wafeli ni kukosa utulivu kipindi cha kufanya mitihani. Wanakosa utulivu huku ndani kwenye akili zao. Yaani anashinda kujua hivi hiki nilichokisoma ndio hiki ama ni kile, ama sio hiki ama ni hiki. Yaani anachanganya madesa. Cha huku na kiweka huku, cha huku na kiweka huku. Mwisho wa yote mwalimu akisahihisha anagundua huyu hakuelewa kabisa.